Nice, okay? Okay. All right. Say
Baba, say hi to the camera.
Hi.
Say hello, Tanzania.
Hello, Tanzania.
Now with the vibe. Hello, Tanzania.
Hello, Tanzania.
We here.
We here.
All the way.
All the way.
From SA.
S A. From SA.
Design. Design roll, you know. T's right here. T, how you doing, babe? That way. Baba, how you doing, babe? That way.
Nianze na kukutakia heri ya sikukuu ya Idi al-Fitri. Leo ni tarehe 22. Ni siku kubwa sana kwa ndugu zetu Waislamu. Leo ni mwendo wa kutualika tu tukaendelea kujienjoy, tukapate walau chakula cha mchana pamoja, tukaenjoy pamoja. Tumekuwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa muda sasa. Sasa imefika wakati, ni siku ambayo inatakiwa tufurahie na kusherehekea kwamba zile sala zetu, funga zetu zimeweza kupokelewa na Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa King B. Sasa jana usiku Diamond Platnumz ameweza kumpokea, by the way, kupokea watoto wake wawili ambaye ni Prince Nillan lakini pia na Princess Tiffah airport, na amewapokea kwa ajili ya kufurahia pamoja siku kubwa hii ya sikukuu ya Idi. Sasa kwa Diamond Platnumz tumeona ni muda wake pekee ambao pia ameweza kusherekea kwa mara ya kwanza kabisa na familia ya watoto wake kutoka South Africa kwa Zari the Boss Lady. Imekuwa ni furaha kubwa kwa sababu Diamond imekuwa kwenye funga pia ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Imefika wakati sasa na yeye afurahie na familia. Sasa tunajiuliza atawaleta watoto wengine waliobakia, yani namaanisha yule mtoto wa Tanasha Donna ambaye anaitwa Naseeb Junior pamoja na